Inaitwa Ready.
Ready.
Yeah, produced by Q the Don.
Yeah.
Nimemshirikisha Chuse, yuko verse ya pili.
Noma.
Verse ya tatu yuko Medi Boshen kutoka Morogoro.
Yeah. Noma.
Alafu kwenye chorus yuko Lion mwenyewe, Hardmad Kidume Mkushi.
Hardmad Kidume Mkushi.
Yeah.
Majina yote mazito hapo.
Yeah.
Alafu umemaliza mwenyewe pia.
Sasa si unajua tena.
Kakaangu Ainaini, najua tuko karibu na hilo jambo bana. Fanya kama tusikie nalo for the first time. Sema Last Born umemkatili bwana Ainaini, alikuwa na maswali yake kadhaa. Oya, for the first time unaisikiliza joint ya Ready kutoka kwa Fivara ndani ya Chimbo la Vibe. So enjoy. Tajua tu kwa nini Hardmad ahusike humo ndani.
My consistency unmatched. Tofauti na roho saba pia sifanani.
Hip Hop Thursday. Chimbo la Vibes.
My consistency unmatched. Unmatched. Tofauti na roho saba pia sifanani na damn cats. On a cadence, maneno navotamkwa karia naiendesha kwa akili, kwa nidhamu, kwa maono. Naona mbali bila telescope, kwa nyuma usiniambie nkiwa mbele stop. Na sisimami, wakunigusa ni nani, wakunishusha ni nani, hata sijui, you know I'm very hot. Paka iwe easy kama hivi, piga tizi, sendekeze usingizi. Panapohitaji juhudi, wezi kutumia hirizi, wezi kutumia maombi ama kutumia mizizi. You gotta do the work, sivyo talilia machizi. I do this for my mama, for my bros, for my city. Go get up, but selfish like a boy. For my city, skurupuke kumba feature bro, jipange joka miri, vinginevyo takuzika futi sita.
Mikono juu ya hewa kama utaki kuchelewa hewa. Muda unakimbia na usipange kuchelewa lewa. Madigida makaka msikonde, hasa kama sote msichokwe. Mikono juu ya hewa kama utaki kuchelewa hewa. Muda unakimbia na usipange kuchelewa lewa. Madigida makaka msikonde, hasa kama sote msichokwe.
Yeah, wanasema mina compete now, wanasema mina flow like a wow. Labda mimi ndo yule mkali wao, na nakomba vina vyote na wachia stori zao hao. Yes, wanao bang every day, wakati nipo ghetto meditations na game. Lini nita get pay, mini drive ndinga kama BK, ni star kama Sapi, wengine taki. Nika change code lakini wapi, nika cheki plan B, yeah, ikawa freshi, si unacheki bro yo. Hizo do yes, zinavo flow bro. Hata waki hate fresh, no sweat, we are different, so we can do the same dish bro. Si tuna focus na keshi, bado wewe una focus na sketi.
Mikono juu ya hewa kama utaki kuchelewa hewa. Muda unakimbia na usipange kuchelewa lewa. Madigida makaka msikonde, hasa kama sote msichokwe. Mikono juu ya hewa kama utaki kuchelewa hewa. Muda unakimbia na usipange kuchelewa lewa. Madigida makaka msikonde, hasa kama sote msichokwe.
New sneakers on the pedal, niko speed afu stable, na move kwenye schedule, ili mradi tu nipate food juu ya table. Sifanyi kwa ajili ya trophy au medal. Nilipoanza muziki wakataka kunikatisha, ilikuwa nishie kati au niache kabisa, baada ya kusema hailipi eti kazi ya kanisa nusu kuhairisha, ilikuwa nadhalilika, ila nkimcheki Sugu na Faridi eti mbona na walipa. Nipo toka enzi za Chief Romanyika, kipindi kibanda cha simu ndo kinaandikwa mpaka leo. Miss Boy, Miss Boy, shaishi beach life, beach boy. Sha spend money roughly, come cheza Bitcoin, I'm still growing na keep going. Na sachi paka na rich point, na siwezi ka disappoint, I promise. And I know this, kama ume notice, I do it for my homie. Siwezi kuwa lonely, mitikasi naianzia morning, no fake zone. Sha struggle na kina koni kabla lunya, hata bado hajasign Sony kabla moni. Natoka Morogoro napeleka masidi mjengoni, chafo sana kuingia sokoni, muulize Qzedoni.
Mikono juu ya hewa kama utaki kuchelewa hewa. Muda unakimbia na usipange kuchelewa lewa.
Afya Radio.
Madigida makaka msikonde, hasa kama sote msichokwe. Mikono juu ya hewa kama utaki kuchelewa hewa. Muda unakimbia na usipange kuchelewa lewa. Madigida makaka msikonde, hasa kama sote msichokwe.
Sisi wenzenu tuko busy na papers, nyie mko busy na sketi. Mbaya hiyo. Hahitaji hesabu kubwa sana ama hahitaji maarifa makubwa sana kujua Q the Don alifanyaga nini nyuma. Inaeleweka. So kama tumekuja kuendeleza ushindi ambao of course tuliuanza zamani.
How hard it was kumpata Hardmad kumuingiza kwenye joint?
Bana, ili dude kastori kake kafupi.
Ndio.
Hii project limezaliwa ile nanili Five and Friends ya mwezi wa 8 tulioifanya Boma.
Bwana bwana.
Ehe, wewe umeondoka, amekuja Mediboshen siku hiyo usiku pale, bonge la performance.
Bwana bwana.
Imepigwa mitindo huru stejini, alafu pia alikuja na shemeji yetu, alikuja na mke wake. Kwa hiyo it was a big night, yani it was historic.
Yeah. Bwana.
Kwa hiyo baada ya pale, twendeni studio, twendeni studio, twendeni studio, twendeni studio, lakini nikamwambia mimi wanangu, mimi nimechoka. Mimi siwezi kwenda studio sasa hivi, nimechoka. Yani nilikuwa nimeshachoka kwa sababu unajua unapoandaa event na nini, mambo mengi.
Kutoka. Yeah.
Kwa hiyo tukasemaje, fresh tutapanga Jumapili, watu unajua tena wametoka kwenye event, mivesho hapa na pale hivyo, mpaka Medi akaondoka akarudi Morogoro.
Okay. Yeah. Na muhimu.
Kwa hiyo amerudi Morogoro ndo zikafanyika sa logistics za kufanya ngoma. Kwa hiyo ikatengenezwa beat, mimi nikaenda nikafanya verse yangu pia.
Oh, yeah.
Siku niloingiza na Chuse naye aliingiza verse yake.
Yeah.
Medi akatumiwa beat na nili Morogoro, kaingiza vocals, akatuma project kwa Q.
Okay, yeah.
Ikawa imekamilika sasa verse ya kwanza, ya pili, ya tatu. Mimi nikasikiza nikasema sasa hili jiwe lilivyo, tusije sisi hivi unajua tufanye cypher, ujue tufanye ngoma za kukaa tusikilize wenyewe, tulishazisikiliza wenyewe sana huko magetoni.
Ndio. Da. Tushasikilizia magetoni sana.
Unajua?
Yeah.
Kwa mimi akili yangu tu moja kwa moja ikaniambia upa kwenye chorus na beat tupate ile chorus fulani kama la dance kama la raga.
Yeah.
Admadi.
Ndio.
Oa Chuse bana, tunamtaka humu Admadi kweli. Chuse ana mawasiliano naye bro, akawasiliana naye bana, yeye fresh kapatikana bro, zikafanyika logistics, akaenda kaua chorus.
Yeah.
Oa kweli kusikiliza chorus ili hapa.
Bwana. Noma.
Ngoma ilikuwa haina title, mimi nikasema hii bana ilivyokaa hii ni ready.
Ready.
Hii ni ready, tuko tayari.
Tuko tayari.
Yeah, kwa ni dude fulani hivi ukilisikiliza asubuhi hata ukiwa unapiga tizi au ukiwa unaondoka, yani la kukuandaa, ni energy, ni motivation.
Ready for the mission. Noma. For the first time mimi wakati naisikiliza sikuielewa.
Yeah. Yeah.
Ila nimerudi ghetto, nimechill magetoni, naandaa vitu vyangu fulani, nikaa kama naielewa, nikasema okay, hebu ngoja ni pay attention. So nika pay attention.
Yeah.
Bahati nzuri kulikuwa na mshikaji wangu mmoja alikuwa anapita nyuma.
Yeah.
Sasa nilikuwa nimefungua sauti kubwa, akaja akanigongea akaniambia, hiyo ngoma ni ya nani? Nikamwambia kuna mshikaji anaitwa Fivara. Akasema okay. Sema mbona kama production yake so ya, yaani kama haijafanyika Bongo.
Eh.
Akasema stuka. Noma sana by the way.
No more.
The moment sawa, moment ilikuwa ndio kama hivi ambavyo umetusanua.
Yeah. Yeah.
And baada ya kuipata Ready, tuna mpango wa kuachia sasa project kubwa kubwa kama ambavyo umetuambia, Q ndo executive producer.
Oya, kwanza yani sio mpango wa kuachia project kubwa kubwa. Hii ni project kubwa ya kwanza.
Ya kwanza kwa mwaka 2025.
Ndio maana inaitwa tayari. Unajua inaitwa tayari, kwa hiyo you have to be ready. Kwa sababu sisi wenyewe tuko ready kuwapa vitu vikubwa vikubwa.
Okay. I mean.
Kwa hiyo baada ya hapa mashuti yote yanayokuja ni mazito mzee. Yaani mimi kuna madude stock huko mwanangu, unamsikilizisha mtu anataka anang'ang'ania ngoma. Ah mwanangu, ambia wewe protocol hazitaki.
Bado.
Nitashtakiwa bure sasa hivi na lebo. Kwa hiyo kuna vinu vikali vinakuja bro.
Okay.
Yaani ni mwaka ambao sisi tumeplan kufanya vitu vikubwa tu.
Okay.
Yaani sisi huu mwaka hatufanye vitu kwa udogo. Kwa sababu sisi kitu ambacho tumeweza kukiachieve mpaka sasa hivi consistency.
Okay.
Mimi bro I can show up every day. Yaani ukitaka naweza nikasema kwamba natoa ngoma kila mwezi, nikatoa.
Yeah.
Au kwamba tunafanya event kila mwezi, tumefanya, watu wameona.
Ndio. Na imefanyika, yeah.
Tumefanya mwezi wa 7 mpaka wa 12. Au naweza nikaposti kila siku, naweza.
Sio kitu kidogo.
Lakini sasa kitu sasa hivi tunachokizingatia, tunataka yani KPI yetu, vitu viende kwenye ukubwa, kwenye historia.
Okay.
Maana sisi tunacheza na milango mitatu ya fahamu.
Na mean.
Utusikie kwenye masikio, kwenye macho utuone, na kwenye mdomo utuongelee.
Utuone, I mean. Utuzungumze. That's good.
Unajua, kwa hiyo ni story tu bro, yani vitu vinavyofuata mzee.
Yeah.
Tutakuta.